Sana kunako televisheni ya Maokoto hii ni Salamba TV na moja kwa moja tupo mjengoni. Kipindi hewani ni Mwendo Kasi.
Sahihi.
Mwendo Kasi, na kwenye Mwendo Kasi bwana, huwa tunakuwa sambamba kuanzia mishale ya saa 10 mpaka pale ambapo jua litafanya nti. Kwenye meza yangu bwana, leo hii ninaye mzee Kadege sambamba na Yusufu Katalambula. Bwana Katalambula, naona tumekula jezi zinazofanana kwa maana ya mtengenezaji na mchapishaji, lakini naona kidogo wewe umebaki nyumbani.
Sahihi. Yep. Na Huenda wengi wanaamini naweza hiyo ndio ikawa fainali ya Champions League.
Arsenal the Gunners. Arsenal na Bayern Munchen.
Yes.
Tayari Bayern tulishaigonga eh. Kwa hiyo mambo yanaweza kawa bulbul.
Huenda.
Bwana hapa leo tumekula jezi tu eh.
Yep.
Mzee Kadege naye bwana yupo na wananchi. Mzee Kadege, kwanza shikamoo.
Marahaba marahaba, nashukuru bwana.
Uko vizuri?
Niko sawa sawa.
Mzee Kadege, wewe ni jezi za Yanga tu, una jezi nyingine tofauti na Yanga?
Mimi jezi za Yanga tu. Sitovaa jezi yoyote zaidi ya Yanga.
Hata kama ukiletewa zawadi bure?
Kwa sababu Duniani mimi nafahamu timu ziko mbili tu.
Ehe, Yanga na Simba.
Yanga na timu ya taifa.
Ah, ah,
Yaani mimi naipenda Yanga na timu ya taifa.
Basi.
Hizo zingine zote mimi sizielewi hizo. Hata mnaponiambia siku kuna Arsenal, sio kuna nani, mimi sielewi, mimi najua tu ni Yanga na timu ya taifa. Yanga nazo jezi 15, timu ya taifa nazo jezi 8.
Ah, Yanga jezi 15.
Nakwambia mimi
Za tangu kipindi kile unapiga boli au?
Zote, kila toleo mimi lazima zije kwangu, kila toleo naenda kununua, kila toleo nakwenda kununua, na haijalishi bei gani. Jezi Yanga hata hizo 300,000 mimi nanunua tu.
Kama hii ni ya msimu huu inaonekana kabisa. Ni jezi ya msimu huu. Mzee Kadege bwana yuko na wakati eh.
Ndio.
Aachwi nyuma bwana.
Sahihi.
Sasa kubwa zaidi naenda kuliangazia wakati huu ni Simba Sports Club. Tunafahamu wameitana, wamefanya press eh.
Yes, yeah.
Mzee wetu mzee Magoli, namuheshimu sana mzee huyu, mmoja kati ya wazee ambao kwa namna moja ama nyingine wamewahi kunishika mkono.
Yes. Okay.
Bwana kijana, sogea hapa. Kwao na I have a huge respect kwake na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba, naona kama maji kupo maji kujaa.
Yep. Ndio.
Ni kama wanajaribu kuweka mambo sawa, lakini kuna kitu na kitarget.
Sahihi.
Tunafahamu Simba wana jambo la uchaguzi, wana mambo ya uwekezaji bado yanaendelea kulindima, na bado za ndani bibie naye anahusishwa kukaa mzigoni, kurejea mzigoni kwenye nafasi za juu juu kabisa zile.
Ndio. Sahihi. Nani?
Sasa kabla tujaja kwako mzee Kadege, Katala, utueleze kwa kile ambacho tumekishuhudia leo hii.
Naam. Yes.
Simba Sports Club wamefanya press, wamezungumza yale ambayo wameyazungumza kuhusiana na usajili, kuelekea kwenye usajili wa kadi za wanachama. Pengine tuseme kwamba ndio hayawi hayawi mambo yamekuwa. Kwako Yusufu Katalambula.
Inanipa wakati mgumu kuamini kwa sababu huenda ikawa ni mwendelezo wa ahadi ambazo imekuwa ngumu kukamilika, kwa sababu tuliambiwa tarehe 5 ya mwezi wa kwanza kwamba kadi za wanachama zitakuwa tayari na mashabiki wa Simba watasajiliwa rasmi kuwa wanachama na watapewa kadi zao. Lakini tarehe 5 imepita, 6, 7, 8, mpaka hivi leo hapakuwa na taarifa nyingine, ingawaje pia kuna interview ambayo aliifanya mzee Murtaza Mangungu akasema kwamba kipi ambacho kilikwamisha, lakini muda ambao alisema ni muda ambao ilikuwa ngumu watu kuamini, kwa sababu unasema kwamba kuna vitu vilikwamisha, wakati wewe unasema tayari mtafaruku umeshatokea kwa mashabiki, wanasema kwamba Mangungu hafai na kadhalika. Wengi wakaamini kwamba ameamua kuja kuongea kauli hizo kwa ajili ya kutuliza tu vuguvugu na hazina uhalisia. Kilichotokea leo hii bado pia napata mashaka, kwa sababu tunajua kinachoendelea Simba. Tayari kuna mpasuko wa pande mbili, kuna wale ambao wapo upande wa tajiri, kuna wale ambao wapo upande wa Murtaza Ali Mangungu. Tulitarajia pia kuona presi ikitokea na kweli imetokea. Tusubiri tarehe 17 mwezi Machi kama Wataenda kufanya kwa maana ndo kitu ambacho kinafanyika hapa ndo tutaamini, lakini kuhusu ahadi zimeshawekwa lakini hazikutimia, labda kwa kuwa ameshawataja mpaka wadhamini ambao wataenda kufanya hilo jambo, labda kidogo naweza tukaona progress, lakini ili niweke msumari kwamba tayari rasmi nione iko kitu kimefanyika. Lakini kuhusu ahadi sitaki tena kuamini ahadi ambazo zinawekwa na viongozi.
Katalambula Yusufu anasema hataki tena kuamini ahadi ambazo zimekuwa zikiwekwa na viongozi. Sasa mimi niendelee kuzungumza na wale ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia kurasa zetu mbalimbali, ikiwamo Salamba TV pale tuko live YouTube, kadhalika Salamba Radio. Sasa mzee Kadege, umewaona watani zako, timu ambayo imekuzidi rank, imekuzidi kwenye madaraja ya ubora pale CAF. Wao wanauendea mchakato ambao nyie tayari mlishauanza, lakini inaonekana kuna mahali bado kama bado hakujakaa sawa. Simba na wao wanaanza kusajili wanachama, na hii ni fursa kwako hata kwako wewe pia mzee Kadege unaweza ukajipatia kadi ya wanachama wa Simba Sports Club. Pengine hili unalipokeaje mzee Kadege?
Unajua hapo mimi ninapofurahi hapo.
Unafurahi.
Na ndio maana nilikwambia toka siku nyingi.
Unafurahi mtani wako kuanza mchakato.
Ndio maana nilikwambia toka siku nyingi. Au nilimwambia bwana Katambula. Nilimwambia siku nyingi. Niliwaambia au kina Kesi. Niliwaambia sio kina nani. Niliwaambia mpaka kina Julio kwamba Mangungu mimi namwamini na yule jamaa yuko vizuri. Umeona sasa? Baada ya hizi purukushani na nini anawadanganya sasa, anaweka sawa.
Ndio.
Umeona eh? Kwanza nikwambie, hawa wajui tu. Hawa mashabiki wa Simba wajui kinachotaka kutokea. Baada ya vurugu hizi.
Ndio.
Baada ya hizi vurugu siku mbili tatu, Mangungu atoke, Mo atoke, Sundari atoke.
Ndio.
Watu wakakaa. Mangungu ana akili. Ukumbuka Mangungu alishakuwa mpaka mbunge.
Ndio.
Kwa hiyo akakaa akamtafuta yule Kesi, akamtafuta sio Julio, akamtafuta sio nani yule anaongea ongea sana, sio anamuita Kisugu, sio nani. Wote akatafuta wale walikuwa wanaongea ongea sana. Akatafuta ukumbi. Akatafuta bonge la ukumbi Mkuranga huko, sio Kipalang'anda huko. Mkuranga kuna ukumbi mmoja tu sio Kipalang'anda sio nini, bonge la ukumbi hilo. Akaenda kuwaeka kule. Siku mbili hizi. Katika vuguvugu hili. Kufika kwa akamwambia nyie shida ni nini? Ah, si shida bwana, nataka Mo sio afanyaje, sio tajiri aondoke. Ah, tajiri kwenda kuna kuwaje? Sasa bila kuchelewesha pale pale Mangungu akatoka kwenye begi lake mzigo bwana. Akaanza kuwapiga wale laki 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 mbili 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 mbili. Umeona? Ndio hiyo kawaida, ndio kuja kuomba msamaha. Sisi bwana tulikosea tu. Mo asiondoke sio nini.
Ndio.
Ndio maana nilikwambia Mangungu hata nagombea kichukutu hapo. Kwanza hamna kadi. Kadi nilikwambia ni marufuku.
Ndio.
Katika Simba kutoka kadi hilo neno poteza kabisa. Nilikwambia wanachama ndio wale wale. Wale wanachama ndio wale wale. Kama hapo 20, 30 ndio wao. Na wataendelea kufa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, wakishakwisha sasa kina Mangungu na Mo wanakuwa ndio timu yao peke yao, ndio ujanja wanaotumia. Kwa sasa hivi wanakuja na mbinu hiyo sasa. Kuambia tarehe ngapi kadi zitakuja, tarehe ngapi kadi hakuna cha kadi hapo. Hapo timu ni ya Mo na Mangungu. Mo Mangungu, Mo Mangungu. Hakuna mwanachama atakayeingia hapo mpaka 2050 huko ukifanya mchezo. Wewe waingiza wanachama wao unafikiri hawana akili. Waje wasumbue sumbue. Hao wadogo watano sita wanawasumbua. Wanadai tunataka klabu yetu, tunataka klabu yetu, tunataka klabu yetu. Tena waingiza wanachama kichukutu hapo. Huo ni uongo. Na mimi nafurahi sana kwa sababu wanapoendelea kuvurugana, sisi ndio tunafanya mambo yetu. Ukumbuke kwamba sisi tuna mchezo Zanzibar hapo.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Kwamba sisi tunataka tuingie robo finali. Tunataka tuingie robo finali sisi.
Ndio.
Kwa mbinu yoyote.
Ndio.
Sasa hawa wanapokwenda kwenye kadi sasa. Mungu anapotusaidia hapo wanapokwenda kugombana kwenye kadi, sisi tunajipanga. Tunampiga yule bao zake 4 5, sisi tunaingia robo finali hapo. Kwa hiyo ni mtego tu na mimi nafurahi sana kwa hilo. Lakini hawa washachukua chao wanawadanganya wenzao. Hao kina Kesi, sio kina nani, kina Julio. Wala kwambie Simba wale wanachama wote walikuwa hao kina nani hao kina nani unasema hao sio wanajifanya kupiga piga kelele hao. Au kina nani sio kina nani hao wanapiga kelele kina Kisugu hao. Hiyo mikwala tu. Hiyo ni mikwala tu. Hao wana masilahi, wanaumiza wenzao. Hamna cha kadi hapo mimi ninachokwambia. Nisikize mimi. Nisikize mimi.
Sasa,
mimi naifuatilia sana Simba ujue. Kwa sababu Simba naifuatilia sana.
Ndio.
Na naifuatilia ndani nje. Mpaka makafara mimi wanapiga kuua hiyo Simba. Na Simba itakufa. Simba itakufa bila kwambia.
Kabla sijafa mimi nakufa Simba kwanza, ndio mambo mengine yataendelea.
Mzee Kadege bwana. Mzee Kadege, Mzee Kadege ni kama amewaka hivi.
Sahihi.
Anakwambia mpaka makafara yeye huwa anafanya. Itatangulia kufa Simba kwanza Kabla yeye hajafa.
kabla hajafa yeye.
Kwa hiyo Mzee Kadege, wewe utakuwa duniani hapa mpaka ushuhudie Simba inazama.
Yaani mpaka nihakikishe kwamba Simba inazama. Sio mimi, tuko wengi. Tuko wengi. Tupo timu kubwa. Kuna wazee wako Tanga, kuna wazee wako Kilimanjaro huko, kuna wazee wako Tabora huko. Nakwambia Tanzania nzima. Wakiwemo na wabunge wengine wamo. Utakuiteketeza. We vipi? Wewe si wananchi. Na nchi yetu. Na hii timu ndio kubwa na kila kitu. Waje kutusumbua yao. Hapa hamna cha kadi, hakuna cha nini wala nini. Itakwenda hivyo hivyo. Tunatoa kadi, msifuatie fujo, sio nini nini. Sisi tunakwenda. Sisi tunavyompiga huyu tunavyompiga hapo kishuta njia robo finali. Hapa tutaanza kuvurugikiwa, tutaendelea kuvurugiwa, tutaendelea kuvurugiwa, tutaendelea kuvurugiwa. Hao watavurugikiwa mpaka basi. Mimi ninachokwambia.
Na kauli yako inasema mvurugano uendelee.
Mvurugano uendelee, tena nasema uendelee na Mungu aendelee kuwasukumeza shetani aingilie kati pale, avuruge, avuruge. Avuruge kila kitu pale.
Bana, huyo ndo Mzee Kadege. Sasa kijiti ni kwako, Yusufu.
Naam.
Katalambula.
Ndio.
Utueleze kwa namna ambavyo tunaendelea kushuhudia mchakato huu wa tunaweza kuita bado ni mchakato wa mabadiliko.
Tunaweza tukaita ni mchakato wa mabadiliko.
Ni mabadiliko ambayo hayabadiliki. Labda kwa nizungumze na watazamaji. Simba bado anaendelea na mchakato wa mabadiliko. Mabadiliko ambayo hayabadiliki. Sasa mimi naomba labda kuna watu mnajua zaidi. Mnajua zaidi. Sisi huwa tunatoa tathmini, chambuzi, si ndio?
Yes, yeah.
Kuwafikia watazamaji wetu. Sasa inawezekana nyinyi watazamaji kuna yale ambayo mnayajua zaidi ya sisi ambao tunayazungumza kuyaleta kwenu. Sasa naomba mtueleze ni mabadiliko gani ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kama hayo mabadiliko yenyewe yana miaka nenda rudi hayabadiliki. Hatuoni mabadiliko kwenye timu, kwenye uongozi. Viongozi ni wale wale, wanabadilika kila leo, Si ndio?
Ndio. Yes.
Viongozi wana wale wale, wanazungushana wao kwa wao, hawabadiliki.
Sahihi.
Tunatoa mfano Young Africans. Nyuma tulimuona Msolwa, Mzee Mshindo Mshindo Msolla, si ndio?
Yes. Mshindo Msolla. Akapita.
Alikuwa na mwenzake Bigi yule, mzee wangu Mwakalebela, si ndio?
Mwakalebela, Frederick. Yes.
Huko nyuma ameshawahi kukaa kocha yule mwenye heshima Tanzania na ndani ya Young Africans, Mkwasa, si ndio?
Mkwasa. Yes.
Amesha kukaa kwenye nafasi tofauti tofauti.
Very sure.
Tumesha kumuonaga Manji, tumesha kuwaona viongozi tofauti tofauti.
Sahihi.
Leo hii wapo hai lakini hawapo kwenye nafasi,
Unajua nini kinawakosti Simba?
Si ndio? Lakini Simba viongozi wao wale wale, miaka nenda rudi ni wale wale, wanabadilika kati yao wale wale. Leo huyu anakuwa mshika hazina, kesho huyu anakuwa kijumbe, kesho huyu anakuwa nini, vile vile wanazunguka.
Mjumbe.
Sasa ni mabadiliko gani ambayo wanapitia Simba ambayo hayabadiliki? Sasa Katalambula, mimi nazungumza na watazamaji wetu, na we nikupe nafasi hii tukusikie sambamba na wasikilizaji na watazamaji nao wakusikie, ni mabadiliko gani wanayapitia Simba?
Naam. Yes. Miongoni mwa vitu ambavyo naamini vinaitafuna Simba ni kukosekana kwa uaminifu. Yaani nadhani Mohamed Dewji kuna watu hawaamini pale Simba.
Okay.
Na ndio maana mara kadhaa unamsikia kwamba kuna watu wananikwamisha, kuna watu wananikwamisha, lakini hawataji hao watu. Huenda akawa na nguvu kimamlaka ama wana nguvu sehemu fulani ambao wanaamini kama akiwataja basi kuna namna fulani anaweza akaharibu. Kwa hiyo hapo ndipo kwenye changamoto. Ndio maana unaona Mo Dewji hawezi kumweka mtu tofauti. Leo kamweka Barbra, katoka Barbra, kaja kakaa Try Again, anatoka Try Again anamweka Magori. Tunajua Magori kazi yake alikuwa ni mshauri wa Mohamed Dewji. Anatoka Magori, anaenda kaja mtu mpya ambaye Zubeda Sakuru, ukiangalia kwa ndani pia bado anatoka kwake Mohamed Dewji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Kuna vitu ambavyo Mohamed Dewji ana imani navyo, ndio maana lazima amweke mtu wake. Na Mohamed Dewji watu wake ambao anawaamini sio yeye tu. Kikawaida binadamu huwezi ukawa na lundo la watu zaidi ya 100. Watu wako wanakuwa wachache, 4 5, ndio maana hao wanazunguka, wanaenda wanarudi. Lakini nje ya box, mimi kama mimi, mtazamo wangu ama mawazo yangu, ipo haja Simba wakajifunza kitu kutoka kwa Young Africans.
Katalambula, wewe wa kusema hivi kweli?
Kipo kitu Simba wanaweza wakajifunza kutoka kwa Young Africans kwa sababu
Katalambula, ngoja kwanza.
Ndio.
Labda utueleze Simba imekukosea nini? Wewe sio wa kuzungumza maneno ya namna hii.
Kwa nini?
Kwamba Simba klabu ambayo hata kwenye renki za ubora iko juu ya Young Africans. Simba ambayo kwa misimu nenda rudi imesimama kwenye ushindani, inawezaje kwenda kujifunza kwa Young Africans? Mbona kama unawakosea heshima wana Simba, Katalambula?
Napendaga sana kutumia mifano ya Ulaya kwa sababu wenzetu hawa hawana kona kona. Umezungumza kwamba Simba wapo juu kwa renki za kafu na kadhalika, hawawezi kujifunza kwa Young Africans. Klabu ya Nottingham Forest wana UEFA Champions League 2. Simba Arsenal hana hata moja.
Ndio.
Nani bora na nani upo juu kwa hivi sasa?
Hiyo Nottingham Forest ni ya miaka hiyo unayozungumza, huko 1100 ngapi huko.
Ndio.
Ndio wamekuwa wametoa hayo mataji.
Na hata Simba wakati anazikusanya hizo pointi ni miaka 4 ambayo imepita huko.
Ndio.
Ingawaje pia alikuwa anaendelea kucheza robo final, lakini bado kuna sehemu amekuwa ameteleza. Labda nifafanue, maana ulinikatisha. Kwa nini ajifunze? Sisi bado. Yaani Tanzania sisi bado. Sio Simba tu, Young Africans, Azam, wote sisi bado. Yaani kuijua ile mifumo kwamba klabu inatakiwa vipi bado. Ndio maana Young Africans wakaamua kutumia klabu ya Sevilla kutoka La Liga Spain. Na ilikuwa wazi wamehudhuria baadhi ya vipindi na waliambiwa baada ya miaka 5 Young Africans kuna vitu vitakuwa bora. Watu wakacheka, wakadhihaki, wakasema kwamba Young Africans tunajifunza kwa Sevilla ambayo pale Spain Sevilla ilikuwa imedrop. Lakini tumeona miongoni mwa faida ambazo wamezipata Young Africans ni kufanya uongozi wao kuwa bora.
Ndio.
Leo hii akisimama Engineer Hersi Said akizungumza kitu, hakuna mtu ambaye anaweza akapinga. Hakuna shabiki wa Young Africans yote ambaye anaweza akapinga. Kwa sababu wametengeneza structure nzuri ya uongozi. Wamejifunza kutoka Sevilla. Simba Sisemi kwamba waende wakajifunze kwa Young Africans, kwa sababu Young Africans wao wenyewe bado wanasema wanaendelea kujifunza.
Ndio.
Waige kile ambacho amekifanya Young Africans, kwa maana ametafuta sehemu ambayo wameendelea na wao wamefanya hivyo. Timu zipo nyingi, anaweza akatoka kaenda kujifunza kwa Paris Saint-Germain. Anaweza akatoka akaenda kujifunza kwa Arsenal the Gunners. Wanaweza akatoka akaenda kujifunza kwa Everton. Wanaweza akatoka akaenda kujifunza kwa klabu yoyote ile. Wanaweza pia akatoka akaenda kujifunza hata kwa Al Ahly. Tunasikia tu kwamba Simba wameingia makubaliano na Al Ahly kwa ajili ya kufanya vitu fulani, lakini bado sio kujifunza ile timu inaendeshwa vipi. Kwa hiyo Young Africans waliona mbali na waliwaza wakaona tufanye hichi kitu, na kweli kimewalipa. Ndio maana umeona husikii kelele. Lakini leo hii, leo muda huu tunaongea jioni hii, watu wanaweza wakaonyesha heshima kubwa kwa Mohamed Dewji, lakini kesho asubuhi hao hao wakamdhihaki na wakafanya vitu vya ajabu kabisa. Lakini huwezi kumkuta shabiki wa Young Africans anausema uongozi wake. Zamani huko alikuwa anafanya hivyo.
Ndio.
Lakini tangu alipoingia katika huu mfumo, structure imetengenezwa inajulikana. Leo hii kitu kibaya kikitokea kwa Young Africans anajulikana nani wa kunyoshewa kidole. Ndio maana Young Princess inapofanya vibaya aseme Engineer Hersi Said, anasema Arafat Haji, kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba mimi ndiye nitahakikisha hawa wanachukua ubingwa na wasipochukua niulizwe mimi.
Sahihi.
Lakini leo hii Simba kitokea kibaya chochote anasema nani? Mangungu, sifiche Mangungu. Kikitokea kizuri anasema Mo. Kwa hiyo bado yani hata wanachama wenyewe bado ile elimu hawajajua kwamba nani anahusika kwenye nini na nani anahusika kwenye nini. Kwa hiyo nadhani wakisema waendelee kwamba wao wenyewe watafute mpango kazi, tufanyaje ili timu iende vizuri, watakuwa wanajidanganya. Mwisho wa siku watasema tu tunafanya mabadiliko ambayo hayo mabadiliko hatakuja kubadilika. Ni wakati sasa wao kujifunza.
Barbra Gonzalez yeye ni shabiki wa Arsenal.
Yes.
Lakini pia yupo karibu sana na baadhi ya viongozi wa FC Barcelona.
Sahihi.
Ndio maana umeona kuna wakati alikutana na Gerard Pique, akampa jezi na baadhi ya wachezaji wengine Barcelona.
Sahihi.
Ipo nafasi wakajifunze kwa Barcelona.
Yani samahani, tuzungumze, tupate wide kwanza, tupate wide shot kwanza.
Ndio.
Bwana Ali Mido fundi mitambo, tupate wide shot tuonekane wote, ili kesi hii inaposomwa mashahidi tuwe wengi bwana.
Wote, ya.
Sasa watazamaji wanaotutazama hivi sasa, tumezungumza vya kutosha.
Sahihi.
Katalambula, umezungumza kwamba ni wakati sasa Simba ikajifunze kwa Barcelona.
Ndio.
FC Barcelona, ambaye amekuwa akiigaragaza Real Madrid kwa misimu ya hivi karibuni.
Barcelona, yes. Sahihi.
Wamemuondosha babu Ancelotti na wamemuondosha ama wamemfurusha virago Xabi Alonso.
Xabi Alonso.
Ancelotti alisha kuhudumu ndani ya Real Madrid.
Sahihi.
Xabi Alonso naye amewahi kuhudumu ndani ya Real Madrid.
Ndio.
Wote wamefurushwa virago na Barcelona, Barcelona ambayo wewe ndio unataka Simba wakajifunze
Kwa FC Barcelona. Nimetaja Barcelona kwa sababu
Katalambula, ngoja kwanza sijamaliza.
Ndio.
Najisikia kucheka.
Kwa nini?
Hata yule anacheka.
Wakajifunze kwa Barcelona.
Barcelona hii hii ya kina Lamine Yamal.
Yes, kwa sababu Barcelona nafikika
kwamba Mpanzu achukue ujuzi.
Sasa huko umekosea.
Sawa.
Sio kujifunza kwenye pitch, uongozi.
lazima Wajifunze ndani na nje ya uongozi, ndani na nje ya uwanja, si ndio? Kwa maana ipi? Mifumo ya uendeshaji wa hizi timu.
Sahihi.
Barcelona imetoka kujijengea uwanja wake wenyewe, si ndio?
Yep.
Simba inatakiwa ikopi na kupaste Barcelona ambacho wamekifanya, kama Yanga walivyokopi na kupaste project ambayo walipatiwa si ndio?
na Sevilla, Sahihi.
Na Sevilla. Si ndio?
Yes.
Na ndani yake kulikuwa kuna uwanja pia.
Sahihi, ndio.
Na ndio huu ambao Yanga wanaanza heka heka za kuujenga.
Very sure. Yep.
Kwa hiyo Simba watakiwa wakopi na kupaste waanze kujijengea uwanja.
Kwa Barcelona, wajifunze kwa Barcelona kwa sababu ukinipa muda, kwa nini nimeitaja Barcelona? Cha kwanza yupo Barbra Gonzalez, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, lakini ana mahusiano mazuri na baadhi ya viongozi wa Barcelona.
Ndio.
Hii itakuwa rahisi kuwafikia. Lakini Barcelona miaka miwili iliyopita walipitia kwenye changamoto kubwa sana kiasi cha kwamba hadi mashabiki nao wakawa na shout, wanazungumza kama ilivyokuwa kwa Simba, kiasi cha kwamba Barcelona ikafika wakati kukawa hakuna pesa, wachezaji wakubwa wote wakaondoka na wao wakawa wanashindwa kusajili wachezaji. Barcelona walimchukua hadi mchezaji ambaye Braithwaite, kuna yule kidali yule wa Fulham ambaye sasa hivi ameondoka, Adama Traore.
Braithwaite. Adama Traore. Yeah.
Wakawa na sajili ambazo wengi walikuwa wanachukua na wachezaji ambao wanaitaka timu. Na ndio huko ambapo Simba amepita, right?
Sahihi.
Lakini pia Barcelona ikafika hatua wakakaa chini, wakaona hakuna namna, nini tufanye nini? Wakaenda La Masia, wapo wachezaji, wakamchukua Gavi, wakamchukua Pedri, wakamchukua Lamine Yamal. Kwa hiyo wakapunguza ile kosti ya kutoa pesa nyingi kusajili wachezaji. Na ni kweli wachezaji ambao wamekuja kuilipa Barcelona. Lakini Barcelona wakaamua, wakaona kwamba okay, tuna wadhamini wengi lakini hawatoshi.
Sasa, Simba ina hawa kina Lamine Yamal kwenye Simba B yao. Simba Youth Academy inatoa hawa kina Gavi, kina Lamine Yamal, kina Bukayo Saka. Simba inatoa hawa wachezaji kusema Simba isiende kuwasajili wakina Oura, isiende kuwasajili kina Libasse Gueye, isiende kuwasajili kina Kasali, ichukue wachezaji kutoka Simba B. Kweli Simba itakuwa na ubavu. Tumewahi kuishuhudia Young Africans ikiwachukua kina Mkomola, ikiwachukua wakina Kabwili.
Mzize katoka wapi?
Si ndio? Achana na Mzize. Mzize alipanda wakati Yanga ina kina Mayele.
Nazungumzia ule msimu ambao Yanga ilianza kutotoa wachezaji wake wenyewe, wakina Kabwili, kina nani, si ndio?
Yep.
Ramadhani Sindano.
Wakapandishwa juu Wakaanza kucheza wanashindana na Simba.
Sahihi. Ndio.
Simba walidominate japokuwa walikuwa wanafungana wao kwa wao. Leo hii kwenye soka la leo hii Tanzania hii, Yanga ilivyo hivi, Azamu ilivyo hivi, kama Azamu anaisumbua Simba, anaifunga Azamu akiwa na wachezaji wa B, Simba itaweza kunyanyua wachezaji kutoka kwenye akademi zake na iwategemee kwenye ligi kama ambavyo Barcelona imefanya? Katalambula.
Yes. Kila kitu
Tutakuokotea mawe Katalambula.
Sikia, kila kitu ni imani na sikia na plan. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu gani? Alikuja Joshua Budo Mutale.
Ndio.
Yupo Ladack Chasambi. Nani bora?
Mutale bora bwana.
Hapana.
Katalambula usiseme hivyo.
Bora kwao. Ila kwa hapa Budo. Budo kuna muda kwa bora
Hivi yule Budo Mutale ambaye Simba anamchukua kutoka Power Dynamos ile kama
alikuwa huyo. Huyo alikuwa bora lakini sio Budo wa
Kwanza, nani, mtangazaji.
Ndio.
Mtangazaji, tunapata shida ya nini?
wa Simba.
Mzee Kadege unataka kusemaje mzee
Ushaona?
Katambula, tunapata shida ya nini?
Naam.
Wewe mpaka tuambie kwamba Simba ikajifundisha si Barcelona. Simba sijifundisha hapo Jangwani tu kwa Yanga hapo. Yaani wao wajifundisha kwa Yanga kwa sababu sasa hata viwango hivyo viwango mnavyosema nyie. Hivyo viwango mnavyosema nyie. Vile ni viwango mnavyosema nyinyi vilikuwa ile miaka minne. Miaka minne ile ipi? Ambayo ile kwamba Yanga ilikuwa haijajipanga. Ndio wakachukua tubaki pale, wakachukua makombe pale Yanga akajifanya Simba akajifanya kwamba wakubwa na nini wakapata nafasi ya tano nakumbuka. Wakawa nafasi ya tano. Sasa hivi viwango vya ubora viliotoka juzi. Mimi nakupa viwango vya ubora vya juzi.
Ndio.
Viwango vya nini? Vya juzi. Simba iko nafasi ya 28 ya Afrika. Yanga iko nafasi ya pili Afrika.
Sasa shida inakuja wapi?
Sasa wewe mpaka uende huko Barcelona, uende si wapi huko? Huko unakwenda kufanya nini? Si uchukue tu utaalamu kutoka pale Yanga, wewe una shida nini pale?
Akija Yanga
Nyie mmeshakwama Katambula.
Akija Yanga mtawapa hivyo vitu?
Tunawapa, tunajua kabisa.
Umeona sasa Kwa hiyo hawezi kujifunza hapo.
Na ndio lengo letu. Nyie njooni pale tuiwe.
Kwa sababu bado hatuna ile kitu kwamba Simba na Young Africans wakashare baadhi ya vitu.
Ndio.
Kwa hiyo Simba hawezi akaenda kujifunza kwa Young Africans kwa sababu Young Africans hawezi akampa silaha nani mshindani wake, lakini anaweza akajifunza kile ambacho kimefanywa na Young Africans.
Sahi.
Kwa hiyo Young Africans alijifunza kwa Sevilla, kwa hiyo Simba naye soka la Spain ndio maana nakwambia linafikika, anao uwezo pia Simba na yeye kuiga alichokifanya Young Africans akajifunza. Nimetolea mfano Barcelona, sio kwamba ndo aende huko. Nimetolea mfano Barcelona kwa sababu Barcelona alipitia changamoto ambayo amepitia Simba. Kuna kipindi Florentino Perez, kwa maana rais wa Madrid, alisema kama mtaniruhusu naweza nikasajili baadhi ya wachezaji niwapeleke Barcelona ili walau tupate ile test kidogo na sisi tujaribu, kwa sababu kila siku sisi tunakuwa bora kuliko wao. Kuna miaka miwili mitatu minne hapa kati, wakati Barcelona wanapitia changamoto
Zile zilikuwa ni kejeli.
Kejeli. Yani kama leo Engineer Hersi asemaje, Simba tumeifunga mara 6, acha nikasajili wachezaji niwapeleke Simba ili walao tukikutana tupate ile test ya ushindani. Sasa mtu ambaye amezungumza kama hivyo unaweza kwenda kujifunza kwake? Changamoto, kwa sababu hawezi akakupa kitu hicho. Ndio maana nikasema kwamba atafute sehemu aweze kujifunza. Na umekuja direct kwenye wachezaji. Mimi sipo huko, huko mbali. Mimi nipo kule kwenye uongozi. Klabu iendeshwe vipi, wafanye vipi vipi. Then huko
Kwa maana unazungumzia structure ya uongozi.
Yes, structure ya uongozi.
na namna ambavyo inatakiwa kujiendesha.
Yes, kwa wachezaji bado. Kwa wachezaji bado. Ndio maana umeona Young Africans wameanzisha ile shule yao.
Ndio.
Naamini baada ya miaka minne mitano wapo wachezaji ambao watatoka kwenye shule yao na watasajili. Naamini hapo hata GSM pia matumizi ya pesa pia yatapungua. Kwa hiyo kwa Simba kuniambia kwamba wapo wachezaji wanaweza wakawachukua wakawapandisha, hapo bado wachezaji hao hawapo. Lakini kama ataweka plani nzuri, wanao wachezaji ambao wanaweza wakawapata, kwa sababu Azam wali struggle, wana akademi yao wamewatengeneza wachezaji lakini walishindwa kuwatumia. Simba akaenda kuwachukua wachezaji Azam, ambapo hapo alimchukua John Raphael Bocco, alimchukua Manula, ndo hawa wachezaji ambao wakaja kuiboost Simba, tukaona wakawa na ubora. Kwa hiyo Simba wachezaji wanao, lakini bado sio wale wa kushindana.
Kwa hiyo sasa hivi anza kutengeneza structure nzuri ya uongozi. Wakati huo taratibu anaitengeneza, tumeona John Raphael Bocco ndo kocha wa vijana, ingawaje kwangu mimi bado siamini, yani siamini kama yupo kocha mzawa ambaye anaweza akawanoa vijana. Mi bado napata mashaka.
Wapo wakina Mgosi.
Bado.
Unawakatia tamaa.
Bado.
Wakina Mecky Maxime.
Bado.
Kina
yani kosa jingine ambao analifanya
kina Selemani Matola.
Umechoka Diego?
Vijana wakina Juma Mgunda. Pep Guardiola Nakutajia makocha Zuberi Katwila wametoa vijana wa kutosha pale Mtibwa.
Bado. ujue vijana Vipaji. Unajua tofautisha vipaji na kumtengeneza mchezaji.
Alafu hapa hapo kwenye makocha hapo.
kuna wachezaji wa vipaji
Unajua ukitaka kujua kwamba Simba wamekwama. Ukitaka kujua kina Kisugu wamekwama, kina Katambula wamekwama. Yaani ukitaka kujua wamekwama. Wewe una habari kama sasa hivi Julio anataka kurudi kufundisha Simba? Kikao kimekaa jana ninachokwambia. Yaani sasa wanampigia mahesabu Julio. Yule mzungu kashashindwa hivyo. Huyu mzungu ashamwona hafai, timu imepata pointi 2 tu mashindano ligi ya mabingwa, kwenye ligi hamna kitu. Kwa hiyo sasa hivi wanataka kurudi kwa Julio. Julio alipata nayo tabu Simba. Kwa sababu Julio yule katika mashabiki wa Simba, Julio anaweza nikakubali. Kwa sababu Julio ndiye aliyekubali Simba mpaka kufika pale.
Ndio.
Walifikia wale mpaka wanakunywa maji ya kwenye mitaro, kwenye mabwawa nini, lakini Julio ndio akawa anapambana mpaka Simba ikawa imefika pale. Kwa sababu amemkumbuka tena Julio. Wao kazi yao wakishakwama Julio Mgunda. Julio Mgunda. Julio sasa hivi wanampigia mahesabu kati ya Julio Mgunda. Sasa kikao kimekaa jana. Wanampigia nani arudi? Julio. Huyu kocha anakimbia, mshahara hakuna.
Sasa ngoja kwanza. MZEE Kadege. Unavyosema kwamba Julio aliisaidia sana Simba. Walikuwa wanakunywa ni maji gani haya kwenye mitaro unayosemea?
Maji ya kwenye mabwawa haya. Simba walifikia kunywa maji kwenye mabwawa.
Hiyo Simba ipi?
Kwenye mitaro haya maji, si walikuwa wanaenda Ruvu, kwa wanaenda kutaka na madumu, wote wanaenda Ruvu. Wanaenda kuteka maji kwenye madumu, Julio anaenda na makokoteni kwa anateka, wanaleta hapa wanakuja kunywa kambini kwao hapa. Wakati huo Simba iko wapi kambi yao? Wapo kule nani kule walikuwa wamepanga kule chuo kikuu kipindi kile. Kwa sababu kule Bunju kule sio wamekwenda sasa hivi. Ule uwanja si wa Mo. Yaani cha ajabu, ule uwanja wa Mo unajua.
Ndio.
Mo ndo mwenye uwanja alionunua kila kitu. Sawa, wamekwenda juzi tu. Hapo ndipo sasa Mo atoke. Sasa nyinyi mtakwenda kufanya mazoezi wapi? Kwa hiyo akaenda kuteka mimaji na madumu. Wanaleta hapa nakuja na kunywa. Julio huyo anawafundisha Simba hivyo hivyo kaikokota kaikokota mpaka anakuja wazungu. Kisa Julio hajui Kiingereza. Yaani kisa tu kwamba Kiingereza hajui. Sasa mpira sio mpaka Kiingereza. Haya mwenye Kiingereza si huyu mbona ana pointi 2. Mwenye Kiingereza si huyu, Kiingereza anaongea Kiingereza yule jamaa kama kazaliwa Uingereza vile. Lakini mpira timu mbovu mbovu sijawahi kuona. Na wachezaji wenyewe wanakimbia sasa hivi. Wachezaji wote watakuja Yanga. Wachezaji wote wanapiga simu, simu zinaingia. Nilikuwa naongea na Ally Kamwe ananiambia nasumbuliwa. Naambia sasa kazi yako ni kusajili. Wampigie engineer. Engineer ndio kila kitu. Wanamsumbua Ally Kamwe. Kwa hiyo Simba ninachokwambia hata wafanyaje, sababu kama sababu kuja na mfumo wao, oh, kadi nataka tutoe kadi. Kadi utoe za nini? Mangungu atoa kadi. Mangungu na Moa hawatoi kadi. Hawatoi kadi, huo ni mfumo tu wa kutaka kuwachelewesha, kuwavuruga. Na mimi naomba hivyo hivyo. Hakuna cha kadi, hakuna cha nini. Mimi nataka mpaka wale wanachama wa Simba wote nao wasambaratike. Wagombane vile vile kama wanavyogombana wenzao. Wagombane. Kwa sababu kama wenzao kina Kisugu nimekwambia, kina Kesi.
Ndio.
Sio kina Katambula hawa. Kina Usufu hawa, kina Katambula. Hawa wote.
Sasa Katalambula ni mchambuzi. Ni miongoni mwa wachambuzi.
Mchambuzi wapi? Ndio Simba wenyewe hao. Hao ndio Simba wenyewe ninachokwambia. Uchambuzi wake unamsikia? Simba aende Barcelona anapo ushauri. Uchambuzi gani?
Sasa
wao watu iwe, wao wanawapa ushauri, warudi kwenye fomu watusumbue sisi.
Sasa yeye kama mchambuzi anatakiwa kuzungumza kwa ajili ya kupata suluhisho na kuwapatia viongozi suluhu ya mambo yao, si ndio? Sio kuwafarakanisha.
Sasa mimi tunamshauri kwamba wachana nao. Narudia tena ndugu yangu. Wewe mwenyewe kwanza njoo Yanga. Kwanza kama upo Yanga njoo Yanga.
Waendelee kufarakana.
Alafu wachana ndio kufarakana, waendelee kufanyaje? Wavurugukiwe. Nimekwambia timu anataka ile ife ishuke daraja.
Kwanza Katalambula.
Naam.
Hapo ambapo MZEE Kadege amepagusia.
Yes.
Kwamba Simba inarudi
kwa Julio au Mgunda.
Jamhuri Julio. Unaliona hilo likienda kutokea?
Hapana. Hapana. Haipo hivyo.
Kwa nini unasema hapana? Kwani Jamhuri Kiwelu Julio hana sifa za kuifunza Simba Sports Club na ikanyooka, kwa maana tumemshuhudia kabla ya kuingia kina Gamondi na timu yake, Julio na Mgunda na Morocco walipatiwa timu ya taifa ya Tanzania.
Sahihi.
Pengine huu ni wakati mwingine tena wa Julio kupatiwa Simba ili aweze kuinyoosha, kuirejesha Simba ya nidhamu, Simba ya kimataifa, Simba ya mpira mwingi, Simba ya pira biliani. Kwako Yusufu Katalambula.
Julio ni kocha mzuri na heshima makubwa ambayo ameyafanya, lakini bado
Ni kocha mzuri lakini humkubali.
Simkubali. Si tu Julio. Sijaona kocha yoyote mzawa ambaye anaweza akakaa Simba ama akakaa Yanga, kwa sababu huenda akawa bora, lakini kuna vitu vinaweza vikamfanya ashindwe kuonyesha ubora wake.
Ndio.
Cha kwanza, uvumilivu. Hizi timu hazina uvumilivu, na mbaya zaidi tena wewe kwa mzawa ambaye anakuweza ndo inakuwa shida kabisa. Hiyo moja. Lakini mbili, uhuru wa kufanya kazi pia ni changamoto. Julio huyo huyo ni mtu ambaye uzuri wa Julio yeye huwaga anaekaga wazi kabisa. Mara alisema sijui kisa Kiingereza kaja nani, yeye mwenyewe pia akasema uhuru wa kufanya kazi pia haupo pale Simba. Unaweza ukaenda na game plan yako, lakini zikapigwa simu kwamba hatutaki mchezaji huyu aanze, aanze huyu. Lakini pia tatu, pressure. Ni ngumu sana kuhimili pressure. Tofauti na wenzetu hawa wanaokuja kutoka nje ya Tanzania, kwa sababu wanakuwa na misimamo yao. Alafu kitu kingine ambacho kinafanya makocha kutoka nje wawe favorite, kwa sababu tayari akija pale ana mkataba ambao kuvunja mkataba wake ni kiasi kikubwa cha pesa. Ushaona? Kwa hiyo hii pia hata wao wenyewe viongozi wanaweza kusema, tumvumilie, tumvumilie, mwisho wa siku unaona anakuja kuachana wenyewe, mwisho wa siku makocha wenyewe wanaamua kuondoka. Kwa hiyo awe Julio, awe Mwambusi, awe nani, bado au atakaa kama caretaker tu, lakini kupewa timu bado.
Na caretaker wa haraka haraka wa pale Simba wamekuwa wakimtumiaga Mgunda Juma, si ndio?
Yes. Yep.
Pep Guardiola mnene, Selemani Matola.
Sahihi. Yep.
Nani mwingine ambaye unamuona anafaa kuwa caretaker Simba inapokuwa inapitia msuguano?
Hapo sasa caretaker ambao anatakiwa amtafute ni kama alivyofanya klabu ya Manchester United kwa Michael Carrick. Sasa inafika hatua inabidi umtafute mtu ambaye ana DNA ama vinasaba vya klabu. Yaani kocha ambaye atakuja pale atatoa jasho lake lote kuipambania klabu. Ambaye unamuona kwa haraka haraka ni Julio Kiwelo. Kwa sababu alikuja mzee wetu hapa ambaye alikuwa kocha timu ya taifa.
Mgunda.
Acha, kocha mkuu wa timu ya taifa ambaye ameondoka, Suleiman Morocco.
Morocco.
Alikuja akakaa siku 4 tu, lakini umeona interview ambayo ameifanya. Akasema kwamba Simba kuna mpasuko na nini. Sasa makocha kama hao ambao wana uwezo pia kutoa kile ambacho kipo ndani.
Kwa hiyo Simba inahitaji kocha ambaye anaweza akaona madudu na akayavumilia.
Akayavumilia, yes. Ambaye ana DNA. Lakini kusema kwamba kimbinu, kwa mbinu sijaona kocha ambaye anaweza akafanya hivyo.
Watazamaji, Katalambula Yusufu anatueleza kwamba Simba inahitaji kocha mwenye DNA ya Simba.
Naam. Yes.
Mwenye vinasaba vya Simba.
Sahihi.
Tumewahi kushuhudia Morocco akipatiwa timu ndani ya siku kadhaa alizokaa
4.
Ametoka pale ameenda kuzungumza mazito.
Yes, wana wachezaji wazuri na timu nzuri, lakini kuna changamoto kwa viongozi.
Kwa hiyo Simba inatakiwa iwe na mtu ambaye ama kocha ambaye anaweza akaona madudu akaona panavuja na yeye akakalia kimya asiongee ukweli.
Si, yani huo ukweli aongee ndani usitoke nje.
Okay. Na ndio maana unaweza ukasema hiyo ndivyo ambavyo hata Simba wamejizoesha pia kwamba usiwachane live. Wewe wapake mafuta au wapake chupa kwa mgongo wa mafuta.
Ndio maana kwani wewe nikikwambia nitafutie interview ambazo wamezifanya Matola, zinaweza zikafika ngapi?
Ndio.
Tatu sidhani kazi zinazidi.
Kwamba Matola na yeye ni mwanetu.
Yani Matola anayaona alafu anabana. Vile unaweza ukasurvive. Tofauti na hapo? Hakuna.
Tumalize na mzee wangu Kadege. Mvurugano uendelee, Waendelee kufarakana.
Mvurugano uendelee.
Na Kiingereza ndicho ambacho kinamkwamisha ndugu yetu Julio.
Julio.
Afanyaje sasa?
Julio.
Apite kwenye kozi kidogo au nini unamshauri sasa Julio?
Na mimi nataka arudi Julio pale. Shida yangu kubwa nataka mvurugano uendelee ili Julio arudi. Hichi kikao cha jana cha juzi.
Arudi Julio.
Arudi Julio ili nini? Sisi tupate mteremko. Kwa sababu Julio
Julio peke yake au arudi na nani?
Julio aje tena kama tuna mgunda au mtu wote tu amchukue hata shamba huko. Kwani wamchukue hata mshabiki wowote tu unamuona kwamba huyu wa Simba wamchukue weke pale. Kwa sababu fedha hakuna.
Kwa sababu kama wakichukua
fedha hakuna. Wamchukue Julio ambaye yeye hata kama kila miogo analizika. Sasa hivi kufikia wamchukue hata Julio kila mabiskuti si miogo hayo manini makande hayo wanalizika.
Alafu
lakini makocha wazungu hawawezi tena.
Akae na mzee wetu Kisugu pale.
Akae na kina Kisugu si kina Kesi au kina nani wote waendelee kajae pale kama makocha huko. Wewe kuna mvurugano. Huyu anamtoa huyu anamuingiza huyu, anamtoa huyu. Sasa tunajipigia tu 7 8 10 15 7 8 10 15. Lengo letu si kuiua ile timu. Katika timu ambayo tuipendi. Unajua mimi ndio nasema ukweli tu live. Lakini wanaoumia ndani kwa ndani watu wazee wa Yanga tunaoumia ndani kwa ndani kwamba timu hatuitaki. Tuko wengi. Ila watu wanajua kama niko peke yangu. Mimi siko peke yangu bwana. Pale Simba kwenyewe tumeshatumbukiza watu, nimekwambia siku nyingi.
Ndio.
Huu mfurugano unaoona tunaharibu sisi. Yaani naona wamekaa kula si Mkuranga si wapi huko, tayari tumepata habari sisi. Tumepata habari kwamba wana kikao, wanataka kuwadanganya, wanatoa kadi, si nini nini. Sisi tulishapata zamani. Kuna watu baadhi pale nimekuambia wamechukua tu laki mbili mbili, wenzao hawana habari. Oh, tunakwenda kuomba msamaha. Tunakwenda ili mambo yaendelee kuvurugika. Mimi nataka mambo yavurugike, yavurugike, yaani wavurugikiwe kweli kweli. Yaani ile timu ndio ilikuwa inatusumbua sisi, nataka ivurugiwe kweli kweli. Hapana kuona huruma hata siku moja watu kama hawa.
Bwana mzee Kadege anazidi kupiga kichwani. Anapiga kichwani, yeye anatuambia mvurugano uendelee, waendelee kufarakana. Yeye ajali kwa maana Simba iliwasumbua sana miaka kadhaa nyuma. Hii kipindi hewani ni Mwendo Kasi, ulikuwa nami Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi, sambamba naye Katalambula Yusufu, huku tukiwa tunafunga vizuri na mzee Kadege. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi, bila kusahau kusubscribe kwenye ukurasa na channel hii ya Salamba TV, alkadhalika Off Pitch ambayo inakuwezesha kupata habari kem kem kila zinapojiri. Wadhamini wetu ni Helabet ambao wametuhakikishia tunapata maokoto ya kutosha na nguvu ya kukuletea habari hapa. Banko, Super Banko, Jamvika na Salamba na wengine wengi ikiwamo Vini Nkolomboka, nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi. Asante. Mvurugano Uendelee.
uendelee. Idadi.